Bwana, siku mbili zilizopita Rais wa Marekani Joe Biden alitoa angalizo la uwepo wa kimbunga ambacho kinaweza kuleta athari kubwa sana katika taifa la Marekani, hususan katika jimbo la Florida kule.
Ndio. Mm. Niliona hiyo.
Akawataka wakazi wa jimbo la Florida nchini humo kuweza kukimbilia maeneo salama wakati ambapo kimbunga Milton kilikuwa kinatarajiwa kuweza kupiga eneo hilo.
Mm.
Lakini baada ya siku mbili hizo ambazo alikuwa ametangaza, kwa sababu kilikuwa kina uhakika wa kuweza kutokea, basi usiku wa kuamkia juzi kuamkia jana kimbunga Milton kiliweza kupiga katika jimbo la Florida.
Mm.
Na katika tukio la maandalizi ambalo lilionekana kuweza kufanyika kote jimboni Florida, magari kadhaa pia yalijipanga kwenye kituo kimoja cha michezo huko Tampa ili kuweza kubeba magunia ya mchanga kulinda nyumba zao dhidi ya mafuriko, huku wengine pia wakikimbilia katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kupata msaada zaidi. Na mashirika ya ndege yaliongoza safari ya ndege kutoka Tampa, Orlando pamoja na Fort Myers na Sarasota, huku barabara pia kuu zikiwa zina misongamano ya magari ambayo yalikuwa yanatoka katika eneo hilo na vituo vya kuuza petroli vikiripotiwa kuweza kuishiwa bidhaa hiyo muhimu. Hiyo ilikuwa ni siku mbili kabla ya kimbunga kuweza kupiga, lakini tunavyozungumza sasa hivi kama masaa 19 hivi kimbunga kimepiga, mzee mwenzangu, na kimeharibu miundombinu ya kutosha, na ni kimbunga Milton ambacho kimetua katika jimbo la Florida na kimesababisha uharibifu mkubwa na kuacha takriban nyumba na makazi milioni 3 bila ya umeme, kwa mujibu wa tovuti ya umeme ya taifa la Marekani, ama tunaweza tukasema TANESCO ya Marekani.
Ah, kimepiga. Mm. Mm. Mm.
Yenyewe imeeleza kuhusiana na nyumba kuweza kukosa huduma hiyo ya umeme. Kama utatazama hizi picha unaona jinsi ambavyo ipo. Kimbunga hicho kwa hiyo kimeharibu kabisa miundombinu mingi sana ambayo ilikuwa inategemewa katika eneo lile la Florida. Na kampuni za nishati ya umeme zinatoa huduma kwa takriban watu milioni 11.5 katika taifa hilo, huku idadi inayoongezeka ya watu pia wakiendelea kukosa umeme kutokana na kiwango cha juu cha upepo, dhoruba kali, lakini pia mvua kubwa ambayo iliendelea kunyesha kutokana na athari za kimbunga hicho Milton. Na kama nilivyokueleza, hayo yanajiri siku chache tu baada ya rais wa taifa hilo Joe Biden akieleza juu ya kutokea kwa tukio hilo na kusema watu kwamba waweze kuhama, lakini aliripotiwa na kuweza kukosolewa vibaya na baadhi ya wanasiasa akisema kwamba taarifa hizo ni za uongo, lakini yakawa yametokea. Naona Na tunajua kwamba ni vuguvugu la uchaguzi pia nalo wanapoelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Novemba.
Mm. Kwa sasa hata kwenye mambo ya msingi wanaanza kubishana sasa.
Kwa hiyo mambo ya maana wanaanza tena kuleta malumbano.
Mm. Siasa inatumbukia humo ndani.
Yes, lakini Rais Trump, Rais Joe Biden alisema kwamba kimbunga hicho kuna uhakika wa kutokea na kikatokea kweli, lakini hakusema yeye kwa sababu pia wataalamu wa masuala ya hali ya hewa walikuwa wamekwisha kuonesha kwamba kuna asilimia kubwa ya kutokea kimbunga Milton ambacho kimetua huko Florida, kinatajwa kuwa kina kikali na cha hatari zaidi, kikipiga kwa kiwango cha daraja ya 3. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo kimesababisha madhara makubwa sana katika taifa hilo la Marekani kutokana na kimbunga hicho. Na kimbunga Milton kilitokea katika bahari ya Atlantic siku ya jana Alhamis baada ya kuwa na upepo mkali ambao ulielekea katika ukanda huo wa Florida, ambapo ilionekana umeme uliweza kuzimika kwa takriban watu milioni 3 kama nilivyoeleza, na kukumba katika maeneo mengi zaidi.
Ndio.
Dhoruba hiyo ilisababisha pia vifo vya takriban watu 5 na kuzidisha masaibu ambayo yalisababishwa na kimbunga Helene ambacho kilitangulia, huku pia kikitoa pigo katika eneo hilo hilo la Florida.
Mm.
Na mfumo ambao ulifuatilia kusini katika saa za mwisho na ulitua siku ya Jumatano jioni ulionyesha dhoruba ya aina ya 3 huko maeneo ya Siesta Key kama maili 70 hivi ama kilomita 112 kusini mwa Tampa, na uharibifu pia ulikuwa umeenea na viwango vya maji vinaweza kuendelea kuongezeka kwa siku kadhaa, kwa mujibu wa gavana Ron DeSantis ambaye yeye alizungumza na wanahabari na kueleza mafuriko hayo na jinsi ambavyo yameweza kuleta athari kubwa.
The storm did bring much destruction and damage. Tornadoes ravaged parts of the east coast of the state. Flooding occurred on the west and east coast, and strong winds lashed the state.
Hurricane Milton barreled across Florida, where it knocked out power to millions of customers and whipped up tornado warnings. More than 3 million homes and businesses are still without power. Florida's central Gulf Coast was hardest hit by the outages. At least 5 people died in the storm, and that number could rise throughout the day, Florida Governor Ron DeSantis said. Water levels may continue to rise in coming days, but on Thursday, the worst storm surge appeared to be in Sarasota County, where it was 8 to 10 feet.
First responders have been working all through the night to help people who were in distress. And what we can say is the storm was significant, but thankfully this was not the worst case scenario.
Yes, huyo ni meya katika jimbo hilo ama gavana Ron DeSantis akati akieleza na kutanabaisha, na kubwa amesema tutaelewa zaidi kiwango cha uharibifu kadri siku ambavyo inaendelea, kwa sababu kwa sasa hivi bado wapo katika masuala mazima ya maokozi na tuna mengi ya kufanya, lakini tutamaliza kabisa. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo alizungumza Ron DeSantis, huyu ni governor katika jimbo la Florida. Na dhoruba hiyo imeondoa umeme katika sehemu kubwa ya jimbo hilo yenye nyumba zaidi ya milioni 3.4 na biashara zisizo za umeme kulingana na ripoti za shirika. Na kimbunga hicho kinatumika na kimeweza kuonekana kuleta athari kubwa, lakini mpaka sasa hivi ni vifo vya watu watano ambao wametajwa kuweza kuripotiwa. Na kuna baadhi ya picha ambazo zimechapishwa kwenye baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo Associated Press ikionyesha maeneo kama Julio Cortez huko St Petersburg, Mike Stewart huko maeneo ya Clearwater, lakini pia Rebecca Blackwell katika kisiwa cha Anna Maria pamoja na Malta Levanda huko Fort Myers, Florida. Ni moja kati ya maeneo ambayo yamepata athari kubwa sana kutokana na kimbunga hicho kinachofahamika kama Milton. Sawa? Kwa hiyo hayo ni kwa uchache kwenye mataifa ya ng'ambo, lakini zaidi tutaendelea kufahamisha kwenye habari zetu saa 7 mchana na saa 12 kamili jioni kuhusiana na yale ambayo yapo kwenye hayo mataifa mbalimbali, nini ambacho kinaendelea. Sawa? Si 0739 103 300 ametuandikia, anaitwa Shabani Kumba, maili 2 Oysterbay, anasema baraza kubwa roundabout Ijumaa ya leo na wasikiliza tu huku kwetu, akiwa pamoja nasi mpaka majira ya saa 4 kamili asubuhi hapa.